Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nataka nione Julius anatembeaje. Julius njoo. Nataka nione unatembeaje. Nionyeshe jinsi ambavyo wewe unatembea siku zote kwenye maisha yako. Na nimeambiwa huyu bwana akawi kutoka hapa akaenda kuifuata mechi ya Simba chini huko, ili kusudi aifurahie kwa sababu anapenda sana Simba. Ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo huwa anatembea Juli siku zote za maisha yake. Muone kwanza alafu ndio tuanze kupiga story. Simama Juli, twenzetu. Yes, hii ndio tembea ya Juli. Haya ndio maisha yake, usistuke kudondoka kwake. Yaani hiyo ndio maisha yake. Akisimama anaanguka, akisimama anaanguka. Shika Juli, simama, nataka uone watu waone jinsi ambavyo huwa unatembea, na kama watu wanatusaidia na kama watu wanatupa msaada, wajue wanatupa msaada kwenye engo gani. Mtazamaji, msikilizaji, ona Julius ambavyo anatembea. Hii ni miaka 18 sasa, na haya ndio maisha yake. Nataka nikuoneshe anaweza akaendaje kuangalia mechi ya Simba, na hivi huwa anaifuata mechi ya Simba popote ulipo. Nataka tu uone jinsi ambavyo anaweza akahangaika, jinsi ambavyo anaweza akatembea, na jinsi ambavyo maisha yake yanakwenda kila siku.
Ah, nakuja.
Haya ndio maisha yake ya kila siku. Basi Julius, geuka sasa.
Nyie bakini. Nakuja.
Haya, geuka sasa, turudi pale pale. Nitaka nikuone ni jinsi gani anapata tabu. Haya, rudi mwanangu. Haya, geuka Juli. Juli geuka tena mwanangu. Juli geuka tena mwanangu. Juli geuka tena mwanangu. Taratibu Juli, geuka taratibu. Geuka tena Juli. Juli geuka tena. Geuka tena Juli. Geuka tena Juli. Taratibu. Geuka tena Juli. Maisha yake yote miaka 18 yako hivi, na hivi ndivyo ambavyo anaishi. Anaitwa Juli, miaka 18, Itunundu Pawaga, Iringa, Tanzania. Twende Juli. Twende Juli. Pambana Juli. Pambana twende. Kwanza Juli kibao chake kapiga bonge la Air Force One chini hapo. Utamuelewa na bonge moja ya raba. Ili kusudi Juli umuelewe kwamba Juli naye ni wa mjini, Juli wa Paboma. Angalia jinsi ambavyo anajivuta, angalia jinsi ambavyo anatembea, angalia jinsi ambavyo anapata shida, angalia jinsi ambavyo anapata stress. Julius, shabiki wa Simba, Itunundu Pawaga. Haya, jaribu kukaa Juli. Umeona jinsi anavyovizia ukaaji wake? Umeona jinsi anavyovizia? Hivyo ndivyo ambavyo maisha yake yako Juli. Huyu ni mmoja bwana kati ya mashabiki wa Simba sana. Salamu zikufikia Haji Manara pamoja na Mohamed Dewji. Huyu wa kwenu huyu. Anapenda Simba pamoja na ulemavu wake na anaifurahia sana. Huwa anafuata mechi mbali mno, anasota.
Sana nasota
Yani mechi ya Simba ilipo lazima ifukuzie. Si anabidi akaangalie kule chini kule.
kule chini sokoni.
Mechi ya Simba ya mwisho ulienda kuangalia ipi Muyawe? Mechi gani ulienda kuangalia?
Simba.
Ya Simba. Wewe unapenda Simba tu. Mimi Yanga sasa. Mama Kamwene.
Kamwene ale mapiwe bebe.
Mapigo. Haya, mimi naitwa Edo, mwi yangu litao.
Mimi naitwa Joyce Ngaroka,
Joyce ni mwenyeji wa Itunundu.
mwenyeji wa Itunundu,
Juli ni mtoto wa ngapi kuzaliwa?
mtoto wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Pauline,
Pauline. Ana miaka mingapi?
ana miaka 20, yuko Kondoa.
Yupo Kondoa. Ameolewa?
Hapana, nilikuwa naishi huko, sasa tukawa tumeachana na mume wangu, nikawa nimerudi nyumbani.
Aha, kule ulifuata ndoa ukarudi nyumbani.
Eh, ndio, ndio, ndio.
Wa pili Julius, miaka 18. Kwa nini ulipishanisha watoto miaka miwili?
Huyo hapana,
Kwa nini wifu dikila bwana?
sindafundikisia
Kweli hivi miaka miwili hajafudikila kweli?
hapana.
Watatu anaitwa nani?
Watatu anaitwa George,
Safi, wameshakusanyika.
George.
ndio, ana miaka 10.
Ana miaka mingapi?
Sasa tunakuja na wageni wangu
Wa nne,
Wanne ana miaka 8.
hapa wakina Ido hapa, nitakuja sio muda mrefu.
8.
Ndio, ndio, ndio.
Yupo hapa hapa. Wangapi watoto jumla tunao?
Watano nao,
Watano. Wa mwisho na watano ni nani?
watano yuko mtoto mdogo.
Mdogo.
Ndio,
Julius ni mtoto mlemavu.
ndio.
Nisimulie, Julius alizaliwa hivi au amelemaa ukubwani?
Julius alizaliwa hivi akiwa mbovu.
Alizaliwa akiwa mlemavu.
Ndio.
Nisimulie maisha yako toka Julius anazaliwa. Umesema alizaliwa mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Luboga.
Yuko safi kabisa.
Ndio, ndio.
Yuko safi. Huyu ni mtoto wa pili. Umemzaa mwaka gani mama?
Huyu amezaliwa 2002.
2002.
Ndio.
Ulikuwa Hapa au Kondoa?
Nilikuwa Kondoa.
Nisimulie ndoa yako kidogo.
Ndoa yangu mimi tulifunga, tulioana hapa hapa na mume wangu huyo alikuwa hapa hapa.
Mwaka gani?
Mwaka 2000, mwaka 99.
99.
Ndio.
Kwa nini mlihama kutoka hapa kwenda Kondoa? Baba ni wa Kondoa?
Ndio.
Ah, ni wa kule.
Ndio.
Ila mlikutana hapa.
Tulikutana hapa hapa.
Hapa mmehama mwaka gani?
Hapa tulihama 99.
99.
Ndio.
Umehama akiwa Lubuva kazaliwa na Juli au bado?
Lubuva alikuwa amezaliwa, huyu nilimzaa kule kule.
Nisimulie maisha ya Kondoa. Lubuva si ulifika naye?
Ndio.
Kondoa ilikuwaje? Kwa wakwe kule.
Ndio.
Ilikuwaje? Maisha safi au nisimulie kidogo Kondoa.
Maisha yalikuwa mazuri mazuri kidogo. Baadaye nilipopata matatizo nikaumwa uchungu, nikaenda hospitalini kujifungua. Nikawa nimejifungulia hospitalini kule
Kondoa hiyo.
Kondoa huko huko. Nilipojifungua hospitalini mtoto alileta shida kidogo usiku akawa analia, kumbe alikuwa na matatizo. Ikabidi wamchome sindano usiku ule ule.
Nipe story. Usiku mtoto analia. Manesi walitusimulia nini? Kwa nini analia? Chanzo ni nini?
Walisema labda amezaliwa akiwa na limonia.
Limonia. Okay. Hivi zamani limonia ilikuwa itibiki kabisa.
Sasa sielewi manesi waliuliza.
Walemavu wengi nikiongea nao naambiwa hivyo hivyo, limonia, limonia, limonia. Najiuliza ilikuwa itibiki limonia zamani ulivyosikia?
Sikuwauliza hilo mimi, ndio.
Wakasema mtoto siku ile alivyozaliwa ile ya kwanza wakamchoma sindano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Ndio walihisi limonia. Siku ya pili
Aliendelea kupata dozi sindano, walimwandikia sindano 5.
huku tukijua ni limonia.
Ndio.
Ukimwangalia Juli anaonesha dalili za ulemavu, alikuwa mzima.
Kwa sababu alikuwa mchanga nilikuwa simtambui kama ni mlemavu.
Huwezi kutambua chochote.
Ndio.
Tuendelee. Siku ya tatu.
Siku ya tatu akawa ameendelea kule kulia, akawa amepunguza. Sasa wakawa wanamtibu tu kusema labda ilikuwa pneumonia.
Aha, alikuwa analia sana usiku kucha.
Alikuwa analia sana.
Okay.
Basi alipotibiwa sindano 5 zikawa zimeisha, akawa naye ameshanyamaza, tukaruhusiwa, akanipa dawa.
Siku tano hizo zimepita.
Ndio, ndio.
Tukarudi nyumbani. Nisimulie.
Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani akawa amekaa mwaka mmoja. Wa pili nikaona sasa nikimweka hivi chini anakaa Ndio.
Ile nyumbani nataka nijue jinsi ya kuhangaika. Ni mtoto unajua, tayari tumeshaona kama eleweki.
Ndio.
Shida za nyumbani na baba, mlikuwa mnahangaikaje kusababisha mtoto apone?
Tulikuwa tunahangaika, nilimpeleka mpaka kituo cha watoto walemavu
Kule kule Dodoma.
Dodoma na ni Mlale.
Mlale pale kwa walemavu kituoni, wakasemaje?
Ndio. Ndio. Wakasema huyu mtoto ana ulemavu, ameparalyze upande. Ikabidi nimwache pale mwaka mmoja.
Hapo tunazungumzia na mwaka.
Ndio.
Ukamwacha pale pale.
Hapana. Nilivyoambiwa hivyo nikarudi naye nyumbani, wakasema nimrudishe baada ya miaka 3.
Baada ya miaka mitatu.
Ndio.
Wametusaidia nini? Yaani unanitoa na mtoto wangu anaumwa, unanirudisha nyumbani, unasema nirudi baada ya miaka mitatu.
Ndio. Ndio.
Umenipa nini cha kunipa moyo?
Walinipa tu dawa za kunywa.
Dawa za kunywa.
Ndio.
Kipindi hiyo Juli ana mwaka.
Ndio.
Ukimlaza hivi, ukimsimamisha anafanyaje?
Alikuwa anaanguka.
Hakai, hafanyi chochote.
Hakai.
Tumepewa dawa.
Ndio.
Turudi nyumbani tukakae miaka.
3.
Nisimulie ulivyofika nyumbani.
Nilipofika nyumbani walisema niendelee na mazoezi ya kumweka chini ili akomae akae. Nikaendelea na mazoezi hayo.
Unahangaika na mazoezi.
Ndio.
Yalikuwa yanaleta manufaa yoyote?
Yalikuwa hayaleti manufaa yoyote.
Tunasaidiana na baba, baba tunasaidiana kuuguza mtoto.
Ndio. Ndio.
Mwaka wa pili ukapita.
Ndio.
Juli yuko vile vile, abadiliki.
Ndio. Ndio.
Hujawahi kwenda kwa mganga hata siku moja wa kienyeji kabisa?
Hata siku moja sijawahi kwenda kabisa.
Jirani hajawahi kusema nenda ukaague, niambie kweli.
Hapana, hajawahi.
Baba hajawahi kushauri twende kwa mganga?
Hapana.
Kwenye roho yako haikutumi.
Hamna.
Kwa nini? Watu wengi wanaamini wamerogwa. Wewe kwa nini ulikuwa tofauti mama?
Mimi nilikuwa naamini mapenzi ya Mungu kwa sababu wengi tunaona walemavu.
Mapenzi ya Mungu. Kweli.
Ndio.
Maombi yako kanisani yalikuwa yakoje ukienda? Ulikuwa unajiombea wewe au unamuombea mtoto tu ukiingia kusali?
Nilikuwa namuombea mtoto ili apone, nilikuwa napata shida kweli. Nikimweka akae anaanguka, nikiweka akae anaanguka.
Kazi hazifanyiki ilikuwa sasa hapo eh?
Ndio.
Kwa sababu si unabidi uwe na mtoto muda wote.
Ndio.
Nani anakusaidia?
Alikuwa sina kumsaidia.
Dada yetu wa kwanza alikuwa mkubwa kidogo au bado kadogo?
Kalikuwa kakubwa kadogo sababu wa kiume.
Aha, kwa hiyo bado inabidi uhangaike mwenyewe.
Ndio.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili.
Ndio. Ndio.
Shida ni zile zile.
Ndio.
Watatu nisimulie. Mwaka wa tatu ilikuwaje?
Nikaendelea tu hivyo hivyo kwa ajili ya nani, bado tunajiandaa, hela ilikuwa bado hamna.
Aha, kule walisema turudi baada ya miaka 3 na hela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shilingi ngapi?
350,000.
350,000.
Ndio.
Siku ile walitutibia kwa shilingi ngapi? Ile jaribu jaribu mpaka tukajua kwamba limonia shilingi ngapi tulitoa?
Sikutoa hata shilingi.
Wakasema sasa ukajichange uje na laki.
Nilisaidia. 350,000.
Miaka 3 imeisha.
Ndio.
Nisimulie.